Bwana Yesu asifiwe. Wakati alinipima hii tumbo, kila kitu akapima, akapata ugonjwa umeisha. Katika sasa wakati nilitoka hapo Ijumaa kufika nyumbani, walinitia madawa ile ya mwisho, wakasema ugonjwa umeisha, sasa mama aende kajiangalie. Kufika nyumbani Jumamosi sasa sikutoka, Jumapili nililemewa sikutoka. Hii wiki nzima sikutoka, hata Ijumaa jana nilikuwa na inucha hapa, lakini nilikuwa na mzigo fulani kwa mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu mimi nimepona, nimeona nimepona. Amina. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu sana. Hii madhabahu ni ya nguvu.
Sikusikia, ulipimwa ukaambiwa?
Nilipewa ugonjwa umeisha.
Uliambiwa ugonjwa umeisha.
Sababu walipima
Haya, Yesu amepona.
Ongeza Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni mmoja wao, nashukuru Mungu ni mzima, amekuwa pamoja nami katikati ya hii wiki mpaka nimeona Jumapili tena nilikuwa ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ni last week nilipigiwa simu na mdogo wangu yule ambaye yuko kule Kisii, akaniambia kuwa walikuwa ndo waende wafanye mtihani halafu ndo waende kwa attachment. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kulikuwa kuna balance yenye ilikuwa imebakia, mbona alikuwa clear almost 50K, alipeota amalize ndo akaketie mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Alipopiga simu nyumbani akaambiwa kwa saa hii hatuko vizuri, lakini tunang'ang'ana itapatikana hiyo pesa. Wakampa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Aliponipigia mimi nikamwambia wewe amini Mungu, huo mtihani hata bila kulipa hiyo pesa utafanya mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia basi mpigie simu ule pasta wako mwambie aniombee. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mpigie simu ule pasta wako aniombee ili nifanye mtihani. Nikamwambia wewe amini Mungu, yeye anakuombea vile umemtaja, huo mtihani utafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akabeba imani. Ilipofika Tuesday mtihani unaanza, akasoma jina wewe wa kwanza aanze mtihani. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenzake wote ambao walikuwa hawajaklia ile balance wote wakaambiwa warudi nyumbani. Mwenye ataclear hiyo balance ndio ataketia mtihani afanye, akafanya attachment. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ninavyoongea hiyo Tuesday yenye tunaenda saa hii, anaenda zake Narok kwa attachment, mtihani amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimetangulia kutoa ushuhuda, lakini yeye mwenyewe atakuja. Yaani nasikia amani sana moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Haya machache, Mungu awabariki.
Nami ni mmoja wapo wa kumshukuru Yesu. Mzee wetu alikuwa anasema kuna sijui bombi sijui nini, lakini hii nani bombi kama leo mzee wetu anayesafiri. Bwana Yesu asifiwe. Pale nyumbani tuko mama Kelevi na mama Kehapi. Kuna siku niliota tunaombea watu wamekuja, mwingine akiwa na mwamimba, yule ana kifafa, tukawaombea kwa ndoto mpaka wakapona. Aliyekuwa anavuja kakauka ile damu. Mwingine aliyekuwa na mwamimba alikuwa amefanya kubebwa kuja mahali pale, tukamwombea, ingawaje alikuwa tumbo bado mfura, lakini akatembea mwenyewe. Yule aliyekuwa na kifafa naye akapona mahali pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maombi, kwenye ndoto hiyo tunaombea watu. Baada ya pale tukasikia tumechoka, tukaanguka, make Happy, make Levi, mimi sote kwa mkeka, kwa hatujiwezi, ile kazi ambayo tulikuwa tumeifanya ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati tuko pale kwa mkeka, sijui ni mamake Happy ama mamake Levi akasema angalieni huko juu. Sote tukaangalia hivi, tulipoangalia juu tukamwona pasta ametufanyia hivi, sisi tuko chini. Bwana Yesu asifiwe. Na ile tunatazama na tufanyia hivi, na alitamka maneno lakini hatukuyasikia kwa sababu tulikuwa tumejawa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo hapo ndio kila mmoja akainuka, tukapata nguvu na kazi tukaifanya, tukaenda kufua sote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Hapo ndo nikashtuka asubuhi, nikawafuata wale wenzangu nikawaelezea. Yule akaniambia nimeamka mchovu naumwa. Yule mwingine naye akasema sijui anaumwa na wapi. Nikasema hii issue ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenzangu akasema basi tuingie kwa maombi, ni siku yake, tuingie kwa maombi. Mimi sikuingia, nilitandikwa na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Sikuingia, nikamfuata make Happy, naye alisema hivyo hivyo, naye hakuingia, yule hakuingia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo ndo nikazimwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nilikuwa na tafakari kila nikija nataka muelezee pastor ama niongee hapa watu wanielewe, wanisikie, lakini nasikia ile nguvu inanitoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo hapo ndio nilitandikwa kwa sababu tulikuwa tumesema tunaingia kwa maombi, ndio tukapigwa sote. Sijui wenzangu kama walifunga, lakini mimi tayari sikufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo Naona neema ya Mungu kwa sababu nilikuwa na pasta kila akisema aliyepungukiwa aje nimwombee, mimi sikuji, aniekelee mkono, nasikia tu nimesinya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siombi, siwadanganyi, nikiingia kwa kitanda hivi na uchovu na usingizi, yaani nile mdododododo kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ninaomba na hakuna kitu ninaona sasa kama venye nilikuwa nikiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najua leo ni mwanzo wangu mpya tena, nimerejea mpya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tu Mungu anitumie kama vile alivyokuwa akinitumia. Kama kuna mahali nilienda Kongo, Mungu alisamee na nianze mwanzo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Niko tayari kwa Yesu. Sijui wewe mwenzangu, mbarikiwe.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaingia.
Ninashukuru nilikuja hapa, kuna mgonjwa alikuwa nyumbani, alikuwa ananyongwa na roho mwili unavunjika, hakuna kazi anafanya. Nikaja hapa nikamwambia pasta hivyo, kanipa mafuta, akaniombea mafuta, kanunua mafuta nikampa, kaniombea. Sasa anajipaka, anasema hanyongwi tena, hanyongwi hata amepona, ania mwili uko sawa. Sasa nashangaa.
Amen. Mwongeze mzee wetu makofi. Karibuni kwa nyumba ya Mungu, mpate kutuambia kwamba mko pamoja nasi ama mmekuja kutusalimia. Amen. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu ameniwezesha kufika mahali hapa, ni mkono wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Esther, kwa jina la mtoto naitwa Mama Lilian. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninakaa sehemu za Hofa, nikishiriki kanisa la Half London. Mtumishi wangu anaitwa Baraka, kanisa ni Ebeneza. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja siku ya Ijumaa hapa nikiwa nina hali za jicho ilinitukia. Bwana Yesu asifiwe. Kimijikenda tunasema ni kitwaje hichi kichwa cha kuuma hapa? Chikumbi. Bwana Yesu asifiwe. Chikumbi chinanihangaisha mpaka nichifika haha. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasema ile siku ya ni jana Jumamosi, nikasema naenda kwa George nikapate dawa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo simu kengea kwa maji huko IPZ chooni. Nikarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa ninaendelea hiyo siku ikaisha tayari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiku wa leo kikaanza, siwezi, siwezi, ndo siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia ninakatwa katwa kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwendea dadangu Mama Ryan pale, tuko jirani na yeye, nikamgongea na asubuhi alikuwa bado amelala. Nashukuru amenisaidia na maombi. Tena akasema ni vyema tungeenda kwetu kanisani pia ukaenda pata maombi ukazidi kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nami siku sita nikasema nitafika, nami nimefika. Kwa hakika kweli nimemwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniona ninacheza nimechanganyikiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakorogeka na haya maisha ninayoishi, maana hata sijui nifanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ninamtafuta Yesu kwa njia hii, shetani naye anasema na mimi nakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema ninaingia huku, shetani naye anasema niko. Bwana Yesu asifiwe. Pale nikilegea shaniingia tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua ni utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia sifa nimecheza mahali pale, aliyeniona ameniona nimekorogeka, lakini kile kitu nilikuwa nachisikia si pasa niekelee mkono, ni mimi tayarishe moyo wangu kwa ajili ya kupona. Haleluya! Hakika nimemwona Yesu kufika mahali nimecheza, nikaona maumivu yanaenda yanaenda yanaenda, nikasikia basi nimekamatwa kabisa, nikaenda kule nyuma, wakati mtumishi anasema ombei, ninataka kiti nikae, yule Asha akasema hapana, simama pale. Nimepiga nduru maana kifua kimejaa moto kinawasha pilipili. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshukuru maana nimefunguka hata sasa hivi venye nasema kinakuja kikishtua tena kinaenda na sasa kimenyamaza. Haleluya. Ninamuona Yesu akinitendea jamani, kupitia huyu Yesu. Shika Mungu vizuri. Sione ni bure kufika mahali hapa. Kuna lengo na kusudi kukanyaga, kuna jambo Mungu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona miujiza kukataliwa katika familia yangu kwa ajili ya Yesu Kristo. Siombee mtu kupona wala sitabirii mtu, lakini ile neema nilionayo ndani yangu, Bwana Yesu asifiwe, inaonekana hata kwa boma letu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekataliwa kwa kuolewa, kwa kuzaliwa. Nasemekana ni wanachoona utajiri wangu sijui ni nini. Mimi naona ni maskini, lakini wao wananiona ni mtu wa pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni kilicho ndani yangu ndo anakiona. Mimi ninaona pesa za dunia. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu abariki.
Lea, nimekuja kuwatembelea leo asubuhi, ndo mtoto wangu ameamka akihema. Sasa nikamwendea jirani yangu akaniambia nikifika hapa kanisani atakuwa yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu wakati wa sifa nimemwona Mungu mpaka sasa mtoto wangu yuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Eunice Ngombo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mkazi wa Junju. Nashiriki katika kanisa la Agano International Ministry. Bwana Yesu asifiwe. Huwa naja huku kwa mtoto wangu yaitwa Florence. Bwana Yesu asifiwe. Si safari ya kwanza, hii ni safari ya pili. Kwa hivyo mimi kama nitakuja kwa mtoto wangu, wakati nikipata nafasi nikija kwa mtoto wangu nitakuwa nikishiriki mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi, nayo machache. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Mimi mahali hapa si mgeni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati nilikuwa nakuja nashiriki, lakini nikaenda na nikaenda kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juzi nilikuwa nimetoka huku kwa dadangu huku juu na nikakutana na mchungaji na nikamwambia nitakuja kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninashiriki kanisa moja linaitwa Lifestyle Restoration Prayer Center. Liko huko baharini mwendo wa panya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimeamka nikasema acha nitembee kwa Pastor Tony. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuja kutembea. Kwa majina yangu naitwa Ali Sidi. Nikipata wakati nitakuwa nawatembelea. Ni hayo na Mungu awabariki.
Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Rebecca, ninaishi sehemu za Kilifi pia, lakini huku nilikuja kwa familia. Isitoshe nilikuwa pia natafuta kazi, nikapata kazi hapa karibu. Lakini sasa ilipofika asubuhi tu nasema leo nitaamka mimi niende kanisani. Sasa nikajiuliza nitaenda kanisa gani na mimi huko ni mgeni. Mungu basi niongoze kanisa hapa nitaenda. Na nikaja mpaka pale msikitini, njia ya kwenda hivi na ya kuja hivi, nikashika tu kidogo, alafu nikasikia rudi upande huu, na nikarudi nikaja moja kwa moja. Nilipofika hapa nikapita, lakini nafika pale mbele, yani nasikia tu, sijui nasikiaje, nasikia yani moyo wangu watiririka, sijui ni maji, sijui kama nilikuwa nasikia nini, yani sielewi kabisa. Nikaenda huko mbele, alafu tena nikarudi, nikaenda kanisa lingine pale mbele, lakini naambiwa rudi kwamba ambao umetoka. Ndio nikaja simama pale mlangoni, na ndio nikaingia hapa. Vile nilikuwa zile hali nilikuwa niko nazo na mahali ambapo nimefika, kwa hakika ni mahali ambapo naona pako sawa, kwa sababu nasikia sasa, nilikuwa nasikia amani, kwa sababu nilikuwa niko na mzigo, hata sijui kama nilikuwa niupeleke wapi, lakini naona mzigo umeisha. Ni hayo tu. Nitakuwa pamoja nanyi kwa sababu nipata tu kazi hapa, kazi ya nyumba nafanya hapo, nitashiriki na nyinyi.
Ongeza Yesu makofi. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu amenilinda siku zote hata imefika Jumapili ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii kanisa si mgeni Bwana. Ni vile nilipesa kitambo kuja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashiriki katika kanisa la APC. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mama Carlos ama Betty. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa shetani ananipiga vita kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kile nimuombapo Mungu ananipigania. Bwana Yesu asifiwe. Ni hayo na Mungu awabariki.
Ongezeni wageni wetu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu.